Ninka ugu weyn shaqaalaha guud oo maaragtay waddanka waa nin wa chini waliongea na mimi wakasema tumwangalie sana,
Wetu Mheshimiwa Aden Keynan, our deputy.
Wako karibu kufika.
You push on, put a lot of pressure to education, na muendelee kuhakikisha kwamba mashule iko na madarasa, mashule iko na shamba yao, na mashule iwe na walimu, na walimu wawe na mahali pa kukaa, alafu serikali itapeana security ya kutosha ili watoto wetu wasome. Ningependa kusema kwamba serikali imeweka maanani sana mambo ya security, na mimi najua mnajua security Northeastern imeweka.
Mlikuwa mnajua Tarbaj constituency ilikuwa na shida ya usalama, na usalama inaathiri masomo na hali ya maendeleo. Vile hii serikali imeingia, mnajua Tarbaj ni mahali iko na amani kama kwingine, hata kushinda Nairobi, si ndivyo? Huwezi kusikia watu wakiuawa wakiholela holela zamani vile ilikuwa. Raia na watu wa security wanasikizana vizuri. Hiyo ni ahadi tulitoa kama serikali na mliona ishara yake tayari.
As a government, we take education very seriously. Wajir is oozing with talent, and it's us to nurture that talent. Our girls in secondary schools have done so well this past year, and I'm very proud of
Ya shalay marka idin sheegay maxaa u diiday? Waa wadaan.